Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub, kwa niaba yake Mheshimiwa Ali Kesi, uliza swali.
Swali linauliza, je, kuna tatizo gani linalofanya sukari iuzwe bei ya juu kwa upande wa Tanzania bara?
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Na serikali inachukua hatua gani ili kuweza kuwapatia wananchi unafuu katika upatikanaji wa bidhaa hiyo? Lakini pia kwa upande wa Zanzibar, kipindi cha matumizi makubwa ya sukari bei inapungua. Je, serikali ya muungano kwa nini isizingatie utaratibu unaofanywa na upande wa visiwani? Naibu Waziri Stella Manyanya anaendelea kujibu.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub, mbunge wa Mayuni Zanzibar, lenye sehemu A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ukaguzi wa maafisa masoko katika masoko ya Dar es Salaam na Zanzibar unaonyesha kuwa bei ya sukari kwa gunia la kilo 50 ni shilingi 101,000 hadi 105,000 kwa Dar es Salaam na shilingi 71,000 hadi 77,000 kwa uzito huo huo kwa upande wa Zanzibar. Mapitio ya bei hizo na kama Mheshimiwa mbunge alivyoeleza kwenye swali hili kipengele che, tofauti ya bei katika eneo la Dar es Salaam na Zanzibar kwa kiasi kikubwa inatokana na utozaji wa ushuru na kodi. Inaonekana dhahiri kuwa kiasi cha kodi kinachotozwa kwenye gharama ya mfuko wa kilo 50 Zanzibar ni kidogo, wakati Dar es Salaam ushuru na kodi ni asilimia 25 na 18 vyote kwa pamoja. B. Mheshimiwa Spika, viwanda vya sukari nchini kwa wastani vinazalisha tani 320,000 kwa mwaka, wakati mahitaji ya sukari ya mezani ni tani 455,000. Ni tani 455,000. Chini ya utaratibu maalum, serikali huagiza upungufu katika uzalishaji, yani gap sugar, ili kutosheleza mahitaji ya soko. Katika kipindi hiki cha Februari hadi Mei, ambapo viwanda vyetu vimefungwa kwa ajili ya matengenezo na kupisha msimu wa mvua na masika, kiasi cha tani 135,000 kimeingizwa kuziba pengo na sehemu kubwa ya shehena hiyo imeshawasili nchini. Aidha, chini ya utaratibu maalum wa kulinda na kuhamasisha viwanda vya sukari, ni viwanda vya sukari nchini vinaruhusiwa kuagiza upungufu wa sukari. Utaratibu wa wenye viwanda unaambatana na masharti ya kupanua mashamba na viwanda vyao ili katika kipindi cha miaka 3 tuwe na uzalishaji wa kutosha mahitaji ya ndani na kuuza ziada nje. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika sehemu B ya swali hili, zimeagizwa tani 135,000 ili kuhakikisha kuwa tunakidhi mahitaji ya soko kulingana na sheria za kodi kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sukari inayoagizwa toka nje ya jumuiya hutozwa ushuru wa kiwango cha asilimia 100 na asilimia 18 ya gharama, yani CIF, ila kwa kulenga kuwapa unafuu walaji, sukari hapo juu hutozwa kwa kiwango cha asilimia 25 na 18 ya gharama.
Mheshimiwa Ali Kesi,
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza Mheshimiwa Spika, nampa pole ndugu Jaku jana kwa kutolewa nje ya Baraza la Wawakilishi na Naibu Spika. Sasa swali la nyongeza. Lini sasa utafanyika utafiti maalumu wa uagizaji sukari upande wa Zanzibar ili kulinda kiwanda cha Mahonda? Swali la pili, lini sasa Zanzibar itajiunga na mfumo wa kodi wa TANCIS?
majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kesi kama ifuatavyo. Kimsingi wizara yetu imekuwa ikifanya kazi kwa karibu sana na Mheshimiwa Waziri upande wa Zanzibar. Kwa hiyo katika swala la kufanyia utafiti juu ya sukari Zanzibar ni swala muhimu sana ili kuona kwamba kunakuwa na sukari ambayo itawezesha kukifanya hata kiwanda cha Mahonda kifanye kazi yake vizuri zaidi na kuwe na ile bei ambayo ni tunasema ni bei shindani.
Mheshimiwa hajajibu swali la pili.
Mtakumbuka swali hili lilikuwa ni mwendelezo tu wa lile swali ambalo tulisema lirudiwe wiki iliyopita. Itoshe kusema hivyo, lakini kwa kweli Ukisoma maswali yalikuwa yameulizwa na majibu ni vitu viwili tofauti. Lakini inatosha kwa leo, tuvuke hapa twende na mambo mengine.
La pili hajajibu la pili.
Wizara ya Fedha na Mipango.